Yes, hello, mambo vipi mfuatiliaji wa iCal Media? Ni matumaini yangu uko good yani well. Inakuwaje Tanzania? Mambo vipi Bongo TZ? Leo siku nyingine tumekutana tena hapa hapa kwenye kijiwe cha story. Tunaitwa The Sound, ndo chimbo ambalo unapata stori zote za burudani, info tofauti tofauti kuhusiana na nini kimetokea, what's happened kwenye tasnia nzima ya burudani ya muziki. Leo niko Magomeni Kagera kwa mwanangu kabisa ambaye tumetoka huko bwana way back. Leo tumekutana tena, kumbe anafanya muziki. Atajitambulisha alafu atatuambia nini anafanya kwa upande gani. God music ndo kitu ambacho tunafanya miaka yote. You know me, mimi naitwa Snemoh Saseka. Take me back. Mwanangu Edo behind the camera. Still kaa kitaalam kwa sababu mazuri yanakuja. Sisimizi hawezi kuwa mkubwa kwa tembo hata kama atakuwa na nguvu kiasi gani. Twenzetu break, alafu tukirudi tutakuja kubonga more story na mwanangu, si ndio? Oh yeah, tumerudi tena kama nilivyokuambia mwanzo kwamba nitakuwa na mwanangu leo kwenye The Sound na kukumbusha tu, huyu ni mwanangu sana, alafu anafanya poa kwenye tasnia hii ya muziki. Tunataka kujua vitu mbalimbali kutokana na yeye. Yeye ametokea wapi, ni nani, anafanya nini kwa wakati gani? Je, matarajio yake ni nini kwenye industry ya music? Nisibonge sana kwa sababu yeye yupo, nikizungumza sana nitakuwa mbea, si ndio? Oya mwanangu, mambo vipi?
Ah, fresh.
Cool.
Ah, cool.
Harakati ni vipi?
Ah, wakati tunamshukuru God na bless.
Mwanangu, hebu sema nao Watanzania.
Ah, jina langu la usanii naitwa Runa J, ni msanii mpya kwenye masikio ya watu wengi na macho ya watu wengi. Ah, hivi soon naachia ngoma yangu inaitwa Tam. Naomba Watanzania, East Africa waipokee. Mziki mzuri na vitu vingine vitafuata zaidi.
Kwa kawaida Watanzania huwa wanaamini watu waliotokea interior, kwa maana maeneo ya ndani kabisa, ni watu ambao wanakuja kutoboa bongo. Wewe historia yako ya muziki ikoje mpaka umefika Dizim na vitu kama hivyo, au boni hia hia mzee wangu?
No. Yaani kwenye game bro, imeanza muda kidogo. Sema mitikasi imekuwa mingi, tumejikuta yani sometime naenda sometime narudi. Sasa hivi tume stay, tumeamua tufanye kweli. Ngoma yangu inaitwa Tam, audio na video, digital platform zote unaweza kaipata.
Labda kwa haraka haraka, mimi kwa niaba ya Watanzania ningetamani kujua kutoka kwako, Tamu, huo wimbo ambao unaitwa Tamu, kwa simple explanation kwamba inazungumzia kitu gani? Tamu kitu gani? Matunda, mahaba ni hivyo.
Ah, okay. Ah, mziki ambao una trend sana Tanzania wa taratibu ambao watu wengi wanaupenda, ujue mziki sana sana mziki wa mapenzi, mashabiki wengi ni wanawake.
Ni aina gani ya muziki ambayo wewe unaifanya, yani ukiifanya unasema yes I did, kwamba nimefanya kitu poa, yani kwa maana unajua sasa hivi ni muziki ambao amapiano ni muziki ambao una trend, si ndio? Lakini kuna mtu anasema mimi sasa hivi siwezi kufanya amapiano, kwamba muziki wangu mimi ni raga, muziki wangu mimi ni dancehall, muziki wangu mimi ni real R&B. How about you brother?
Ah, okay. Amapiano sawa ni mziki mzuri, ila kwa mimi msanii ambaye nayekuja sitaki kufanya mapiano, inabidi kwanza wanisikie kwanza uwezo wangu nafanya kitu poa kiasi gani. Ah, nyimbo ya Tamu ni nyimbo fulani hivi ina ndani yake kuna R&B kidogo, afu pia kuna rumba kidogo.
Kwa hivyo kwa tafsiri nyingine amapiano sio muziki wa watu wanaojua sana, si ndio?
Hapana, sema mziki fulani ambao hata ule ambaye anaungaunga hivi maneno unaweza ukafanya.
Unaweza ukafanya.
Kwa msanii ambaye anaanza kama mimi ambao nahitaji kufika mbali, inabidi kwanza watambue kwanza uwezo wangu, naandika kiasi gani, melody kali na vitu vingine. Amapiano ni mziki ambao unaweza hata mimi siwezi kuongelea vibaya, ila mwenyewe pia naweza nikafanya mapiano, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ndo naanza, inabidi kwanza wasikie kwanza uwezo wangu.
Swali la kizushi, unajua muziki wa Bongo Flava unaenda na skendo sana, si ndio? Wewe unafikiria kufanya skendo ya aina gani ili muziki wako uende?
Duf. Ah, kwenye skendo huko siwezi kuongelea sana, ila na watu wanafanya, kuna vitu ukivifanya vinaenda kweli, lakini vinaenda viral, ila siwezi kuongelea mambo ya skendo sana kwa sababu kwa mimi nahitaji kwanza watu waone kwanza uwezo wangu kwanza.
Tamu inahusu mapenzi.
Ya, inahusu mapenzi, ni mziki fulani mzuri sana, kila mtu akisikiza mara moja tu hadi nyimbo ya Tamu Siwezi kuongelea nilio watu wengine kwamba inaweza kani mmoja kati ya ngoma kali sana ambazo zilizowahi kutokea.
Kuna vitu fulani ambavyo huwa vinatokeaga Bongo. Unajua wanamuziki mnakuwa kama mnatuchanganya hivi. Mkiibuka mnatuimbia mapenzi, alafu tukikaa sawa mnatuimbia pombe. Yani imekaaje? Kwa maana si ni walevi sana alafu tunapenda mapenzi au ikoje?
Hapana, unajua mziki ni kama mapenzi, zile ni feeling kwamba kitu kinachotokea hapo hapo ndo nakiwasilisha kwa jamii. Yeah.
Kwa hivyo kwa sasa hivi Watanzania tunapenda sana mapenzi na pombe. Maana kuna vitu vingi vya kuimba, ungeweza kuimbia redio, ungeweza kuimbia kompyuta, ungeweza kuimbia embe, ungeweza kuimbia mic ambayo tunaitumia, lakini yani tumeona wasanii wetu wa Kitanzania au hususan soko la East Africa kwa ujumla tuna concentrate na mapenzi, pombe. Ukisikia pombe sio sigara hivi na vitu kama hivyo, mpenzi sijui kanifanyaje. Yani zile ngoma za kina zamani yani ni malumbano kina 20%, yani zile ladha sasa hivi zimepotea kabisa. Yani nataka kujua kwa nini, yani kwamba sasa hivi sisi ndo tunapenda hivyo au ninyi wasanii ndo mnatuchukua mnatupeleka kwenye wimbi hilo?
Kwa hilo siwezi kuongea sana, ila kama nilivyotoka kusema hapo awali kwamba mziki ni feeling, kama vile mtu anavyoweza kufanya mapenzi na vitu vingine, kwamba mziki ni hisia, kwamba kinachokuja wakati huo ni kama vile wenyewe wanasema kama vile maono, kama na ujue mtu mwenye kipaji kama vile ana maono fulani kwamba vitu vinatokea tu vup, unashangaa sasa hivi naweza kufanya kitu, naweza kakiona cha kawaida nikakiachia kikaenda viral, ndo vitu kama hivyo.
Hebu tu promise, baada ya tamu kuna kitu gani kitamu zaidi ya tamu kinakuja?
Na promise Dar es Salaam nilipotokea, Tanzania, East Africa na Afrika na dunia kwa ujumla, kwamba naomba kwanza waipokee kwanza Tamu, kwa sababu ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo naweza kasema mtu akisikiliza mara ya kwanza tu anaweza akatamani kusikiliza mara ya pili, mara ya tatu. Kwamba Tamu ni mziki mzuri, naomba kwanza waipokee kwanza hiyo, na vitu vingine vinakuja vikubwa zaidi ya Tamu. Yeah.
Asante mwanangu, tumepiga story sana. Unajua the sound, sisi ni watu wa kusikiliza muziki mara zote. Kwa haraka haraka, hebu tupatie walau test. Unajua tunaposema sound jero, Watanzania wanataka kujua mwanangu mzee wa Tamu una sound vipi? Yani una sound kama Snemoh Saseka, una sound kama Burna Boy, una sound vipi? Ndio lengo letu. Hizi stories zingine ni rapsha rapsha tu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri, lakini lengo letu kuhakikisha kwamba unawaambia Watanzania wanajua kuimba. Walau verse moja na chorus, alafu tupite uambie Watanzania unapatikanaje kwenye mitandao yako ya kijamii.
Na kuahidi baby kukwacha kifo, no maumivu switi, bata mwanzo mwisho. Oh tamu, oh tamu, we tamu yangu, chakula cha moyo wangu. Oh tamu, oh tamu, we tamu yangu, furaha wa moyo wangu. Ni hivyo bro.
Wae, ni hatari kabisa. Waswahili wanasema noma na nusu, yani imejaa mpaka mwisho. Sasa hiyo ndo Tamu bwana. Nafikiri umeisikiliza na umeenjoy good music kutoka kwa mwanangu. Anakwambia Tamu, furaha ya moyo wangu, moyo wangu na mimi una furaha kuzungumza na wewe. Ametisha sana mwanangu, ana sound poa. Na wewe unaweza ukapita kwenye social network zangu, natumia snemo_og kwenye Instagram kuhakikisha kwamba unaniambia jamaa na nini, aongeze nini, halafu nini kimepungua hivyo. Halafu kaa hapo hapo kwa sababu vizuri vinakuja na iCal Media. Najisikia raha na furaha kuzungumza na wewe wakati wote kwa sababu mambo yanakuwa mazuri kipindi nazungumza na wewe. Asanteni, tukutane tena next time. Mwanangu hujatuambia social network zako, si ndio?
Okay.
Hebu mwanangu nimejipa mashavu mwenyewe, lakini mwanangu hajasema bwana. Anaitwa Snemoh_OG kwenye Instagram na mitandao mingine anatumia Snemoh, yani SNEMOH. Ukifika pale drop comment yako kuhusiana na mwanangu, ana nini? Kipi ni kikubwa? Mwanangu naye ajipe mashavu kwenye mitandao ya kijamii, tunaendaje? Halafu tukirudi tuseme bye bye. Mwanangu, wanakuhitaji kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye digital platform zote napatikana kama Runah J, RUNAH, Runah J, ambayo J ya Juve ambaye haina wenzake. Unaweza ka stream, uka subscribe, Uka views, uka follow, uka like, uka comment digital platform zote napatikana.
Watanzania tumesikia, si ndio? Hiyo ndio sauti ya Mtanzania mwenzetu, amesound poa kabisa. Lakini nikupe tu, kuna vifaa vingine anajua kuvipiga. Tukija tena Magomeni Kagera kuzungumza naye atatupigia vifaa ambavyo anajua kuvipiga. Je, gitaa imekaaje? Ina sound vipi? Vipi kuhusiana na piano mzee wangu? Mimi sijui chochote, nachojua ni kubonga kwenye mic. Snemoh Saseka, that's my name. Kutana na mimi tena kwenye iCal Media, hii ni The Sound. Tukutane tena next time kwa sababu yafuatayo ni makubwa kuzidi hili hapa.